Tunaisubiri April 30 kwa sababu ya mwakilishi pekee kutokea Tanzania, Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Idmola, time ya SamMisago Sports kuweza kufahamu kilichojiri kwenye anga la kimichezo hapa Tanzania, lakini pia huko kwingine ulimwenguni. Lakini hapa tunawazungumzia wawakilishi kutokea Tanzania, Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kwa nini nimekuambia April 30 ndio siku ambayo draw ya robo finali itapangwa rasmi na kuweza kufahamu nani amepangwa na nani na nani amepangwa na nani. Kwa hiyo ifikapo tu April 30 mbivu na mbichi itajulikana mwanamichezo. Lakini katika hizi timu ambazo zimeingia kwenye robo finali, klabu ambazo zina uwezekano mkubwa wa kukutana na Simba ni CR Belouizdad kutokea Algeria, Kaizer Chiefs kutokea South Africa, lakini pia klabu ya MC Alger kutokea Algeria. Hivi ndio vilabu vitatu ambavyo vinaweza kukutana na Simba katika hatua ya robo finali Ligi ya Mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, na siku ya April 30 ndio mbivu na mbichi itajulikana. Lakini kukutajia tu haraka haraka hapa vilabu ambavyo vimefuzu robo finali ni Wekundu wa Msimbazi Simba kutokea Tanzania, ambaye ndio mwakilishi pekee kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika, ukiachana na kombe la shirikisho ambapo anatuwakilisha Namungo. Lakini pia yuko Al Ahly kutokea Misri, yuko Mamelodi Sundowns kutokea South Africa, lakini pia yuko CR Belouizdad kutokea Algeria, yuko Wydad Casablanca, Kaizer Chiefs, Esperance ya Tunisia na MC Alger ya Algeria, huku Wydad Casablanca hawa wanatokea Morocco, klabu ambayo anaichezea pia Mtanzania Simon Happygod Msuva. Hivi ndivyo vilabu 8 ambavyo vinasubiria bwana kupangwa, nani atapewa nani, nani atapewa nani. Unajua kila mtu sasa hivi ana kimuhemuhe, lakini ile nafasi ya kwanza ambayo yuko Simba pale kidogo imepelekea yeye kutokuwa kuna competition ngumu katika hivi vilabu vitatu ambavyo nimekutajia hapa, Belouizdad, Kaizer Chiefs na MC Alger. Ukiangalia spirit ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, the way ambavyo walikuwa wanacheza na nini, unaona kabisa kuna uwezekano pia Simba kupita katika hatua inayofuata. Huo ni uchambuzi wangu mdogo tu mwana michezo, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho pia Simba inajivunia tangu wameanza michuano hii msimu huu, wameruhusu magoli mawili tu. Inaonekana pia ni jinsi gani safu ya ulinzi ya klabu ya Simba iko vizuri, lakini pia mlinda mlango Aishi Salim Manula amefanya kazi kubwa sana, lakini pia sina shaka kabisa na viungo Clatous Chota Chama, lakini pia mbele namuona Jose Luis Miquissone anafanya vizuri mpaka kuingia kwenye tuzo za mchezaji bora wa wiki, lakini pia Clatous Chota Chama naye pia ameingia kwenye hizi tuzo. Kwa hiyo ni safari njema pia kwa wachezaji, lakini pia ni safari njema kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo basi Kaizer Chiefs, CR Belouizdad pamoja na MC Alger kutokea Algeria, wote hawa huenda wasipojiangalia na kujitathmini kwa ukubwa zaidi, basi Simba inaweza ikavuka katika hatua ya nusu fainali. Lakini Haji Manara pia ana uhakika kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba watafika fainali, na fainali watacheza dhidi ya Al Ahly ya kutokea huko Misri. Mafarao hawa tunawaita mwanamichezo. Lakini tukiachana na hiyo bwana, CAF Champions League katika robo fainali wao wanawaza na kuwazua, na kuna asilimia kubwa sana huenda kukatumika video assistant referee, inamaanisha VAR. Kwa hiyo ndio jambo ambalo sasa hivi CAF wanadiscuss kwa ukubwa zaidi na kutazamiwa pia kwa ukubwa zaidi kuhakikisha kwamba wanatumia video assistant referee. Na tunafahamu kwamba VAR sio tu Afrika bali kwenye ulimwengu mzima wa soka tangu ije imekuwa ina changamoto nyingi sana. Wengi wanasema VAR isitumike, inaharibu ladha ya mpira. Wengine wanasema VAR iendelee kutumika kwa sababu watu wanafahamu makosa ambayo yalikuwa yametendeka ambayo mwamuzi hajaona. Lakini kwa Afrika unajua teknolojia sio kubwa kivile, japokuwa tunajitahidi pia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunaona pia support ambayo wanaitoa rais wa FIFA Gianni Infantino. Lakini pia mwanamichezo inabidi ufahamu kuna mechi ambayo ilikuwa na mkanganyiko mkubwa sana kati ya Esperance na Wydad Casablanca ambayo ilikuwa ni fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Hii ni mechi ambayo wachezaji walitoka kwenye dakika 75 baada ya kuwa kuna sintofahamu kati ya mwamuzi na wachezaji, huku VAR pia ilichangia kwa namna moja ama nyingine. Hivyo basi robo finali tuishuhudie Simba bwana ikiwa inaonyeshwa kwenye matukio ya VAR. Kama kuna goli haliko sawa, basi VAR inabidi itumike kwenye robo finali, na wanaangalia viwanja Ambavyo wanaweza kutumia hii video assistant referee. Una comment gani juu ya hili? VAR itumike kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye robo finali na nusu finali na finali. Vipi kuhusiana na klabu ya Simba, CR Belouizdad, Kaizer Chiefs kutokea South Africa, lakini pia MC Alger kutokea Algeria? Nani atamsumbua Simba? Mimi naitwa Idmula, hii ni SamMisago Sports. Dondosha comment yako hapo uniambie. We out you.